Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi hiki kijulikanacho kama Njoo Tuzungumze, na leo tunazungumza na rafiki yetu hapa anajiita TJ Master, mwimbaji maarufu, na sasa anaandaa nyimbo zake ambazo nina uhakika umeanza kuzitazama katika channel ya kwake ambayo baadaye atatuambia, lakini lengo ni kuja kuzungumza na sisi Vunja Ngome, kipindi kitoacho Njoo Tuzungumze. TJ,
Naam, mwandishi.
Ehe, habari ya kwako?
Ah, salama kabisa, nashukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Ah, si jambo. Ndio. Habari za kwako?
Nzuri, changamka basi bana TJ, vipi?
Ah, niko safi, niko sawa, niko sawa mzee.
Eh?
Eh, niko fresh.
Uko sawa?
Eh, niko fresh.
Hauna woga wote?
Ah. Wewe utoke wapi?
Uko sawa eh?
Ah, niko sawa kabisa.
Sawa sawa. Sasa TJ, katika matembezi yetu sisi kama Vunja Ngome tuna kipindi kiitwacho Njoo Tuzungumze, na leo hapa natamani nizungumze nawe TJ kuhusu habari ya neno la Mungu kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wake wa 7. Sawa sawa?
Ndiyo.
Utanisaidia basi na uwasaidie watazamaji wetu wajue ni nini ambacho nataka kuzungumza. Lengo ni kutaka kujua ni kwa nini Biblia kupitia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro hapa wanasema, lakini mwisho mambo yote umekaribia, basi iweni na akili. Anamaanisha nini?
Ah, alikuwa anamaanisha kwamba Petro alikuwa anawafundisha wale watu kwamba wawe na akili ya
Ngoja kwanza, akili gani? Akili gani?
Akili, Petro alikuwa anamaanisha kwamba kuwa na muwe na akili, akili ya kufanya jambo ambalo inatarajiwa kutazamwa na watu. Kwa mfano, wasifanye mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, waishi kwenye uhalisia ambao unatakiwa kuishi kama binadamu, kwa sababu binadamu wanafanya mambo ambayo sio mazuri, wanatoka kwenye misingi ambayo ya Mwenyezi Mungu alivyoiweka, alafu wanaendana na mambo yao binafsi ambayo wanaenda nayo kama wao.
Bado nipo hapo hapo kwenye akili.
Ndio.
Anaposema akili, kuna akili za aina nyingi. Kuna akili za kukaa na mwanamke, kuna akili za kuendesha hata bodaboda ya kwako hii. Wewe unapoendesha bodaboda unatumiaga akili gani?
Ninapo kwa mfano naendesha chombo cha moto kama hiki hapa, inabidi kwanza niwe na nifuate taratibu na kanuni za chombo cha moto kilivyo, niwe na tahadhari kwanza, cha kwanza ninapoingia barabarani, halafu nijue sheria za barabarani zinasemaje, zinanielekezaje kwamba hapa natakiwa niende hivi, hapa sitakiwi kwenda hivi. Umeona, kwa mfano kama kuna foleni, natakiwa nisimame kwenye foleni. Mfano kama hakuna foleni niende kama inavyonitakiwa, lakini lazima niwe na tahadhari ambayo inatakiwa niwe nayo ili niendeshe chombo cha moto nifike salama ninakoelekea.
Ndugu mtazamaji, anasema Biblia inasema kwamba waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 7 inasema basi mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili. Anaposema iweni na akili anamaanisha nini? Utanijibu hapo kwenye comment section hapo kwamba iweni na akili ni akili ya namna gani? Mimi naweza kuambia kwamba anapozungumza habari ya akili ni akili ya kibiblia, ni akili ya kimbingu. Sasa anasema ukiwa na mwanamke uishi naye kwa akili, ni akili ya namna gani?
Ndio
Sawa, tukutane kipindi kijacho tuzungumze hiyo akili tunayoitafuta hapa ni akili ya namna gani. Endelea kuwa nasi, asante sana.